Kutokana hatuna desturi ya kutoa sumu kwenye miili yetu, kufanya detox, yani kufanya mazoezi na kuondoa sumu. Unaelewa? Kwa hiyo ile sumu inaganda, inakaa mwilini, inakaa mwilini, mtu anakuta anaenda na athiri mwili, inaathiri mpaka ubongo. Kwa unakuta mtu ni kijana amefanikiwa, ni star na ni kioo cha jamii, lakini vitu anavyovifanya ni vitu vya ajabu. Anafanya vitu vya ajabu ambavyo ndani na jamii. Anafanya mambo ya ovyo, yeye ni kiongozi, anafanya mambo ya ovyo na yeye ni kiongozi. Huyo ana shida ya afya ya akili. Kwa maana malezi yake tu kwanza yalikuwa sio sahihi, wazazi wake hawajamlea vizuri, jamii yenyewe pia haijamlea vizuri. Unakuta ameshaingia huku tayari kwa kuja kwenye kazi sasa, ashakuwa star, ashakuwa kiongozi, anakuwa ni shida kwenye jamii. Kwa hiyo naungana mkono na wewe kwamba kuna wasanii na kuna viongozi wapo wengi wana shida ya afya ya akili. Na afya ya akili inatokana na afya ya mwili. Kama afya ya mwili iko sawa, basi hata afya ya akili itakuwa vizuri. Lakini kama afya ya mwili haiko sawa, afya ya akili haiwezi kuwa salama.
Sasa tunawasaidiaje hawa? Hujawahi kufikiria hata siku moja kuanzisha program labda kwenye YouTube au kwenye Instagram yako ukawa unajaribu kuwashawishi watu na kuwaelekeza namna ambavyo labda pengine mastaa wanatakiwa behave na hivyo vitu vinapatikana labda kutokana na kufanya mazoezi?
Naelimisha sana, naelimisha watu wengi. Kama mimi kiona siwafundisha wasanii tu, nafundisha mpaka viongozi mazoezi. Na si viongozi wa kibongo. Kama saizi kuna online class yangu na mpaka mabilionea kutoka Marekani.
Acha bana.
Na bilionea kama 8 wapo na account yangu. Yes. Yaani hao wote wanajifunza experience ya mazoezi. Kwa sababu hebu fikirie, unajenga nyumba inaishia nusu tu afu hauendelei. Haufanyi chochote, hamna maendeleo, afu mvua inanyesha. Itatokea nini? Itabomoka.
Hasara, yes.
Kwa unapokula chakula, chakula ni sumu. Kwa unapokula chakula, kile chakula bado kama ukitoi nje, ufanye mazoezi kutoa ile sumu kupunguza, inaenda na athiri mwili na inaenda na athiri ubongo. Vyakula tunavyokula na pombe tunazokunywa, na vinywaji tunavyokunywa hivi vingi ni sumu. Kwa baada ya muda ubongo wetu unakufa. Na unakuta kijana anafikiria, anafanya bila kufikiri. Na inatakiwa tufikiri ndio tufanye. Unakuta msanii mkubwa anaingia na akaunti yake anaandika ujumbe na post, afu kuja kusoma anasema huu ni nini? Mbona kama hana akili? Sio hana akili, ni hana akili. Kutokana afya yake ya akili haiko sawa. Na ana shida ya afya ya akili na hataki kukubali kwamba ana shida ya afya ya akili na hataki kuomba msaada. Kwa hiyo unakuta ndio maana ukiangalia Tanzania, nchini kwetu Tanzania vijana wengi sasa hivi wamekuwa ni wa ovyo sana. Watoto wadogo ukiingia kwenye mitandao huwezi soma. Nikiona page ya miradi yao ni matusi matusi. Mpaka unashangaa watoto hawajafundishwa nidhamu kwao. Mimi siwezi kumtukana mtu matusi. Siwezi kutukana tusi kubwa nikamtukana, siwezi. Yaani kwanza nafsi yangu sitajisikiaje. Na ukimtukana mimi kwanza tutagombana kwa sababu sijalelewa kwenye hiyo jamii. Yaani hiyo sio kacha yangu. Lakini jamii ya saizi, yani vijana wa saizi naona wameingia kwenye kacha ambayo sio kacha yetu. Si movie, si ni muziki ya za nje, nashindwa kuelewa. Yaani nidhamu imekuwa zero. Experience kwa vijana wetu imekuwa zero. Kijana unapomfundisha naona kama unamuingiza jela. Mtu anafanya mazoezi, unamfundisha experience ya mazoezi, kuishi maisha yake, aweze kuishi, kutunza afya yake, aweze kufanikiwa mbeleni ili asife leo na magonjwa, aweze kutimiza ndoto yake. Anaona kama unamtesa. Anaona kama umemuingiza sijui kwenye moto, adhabu. Hayo ndio maisha yanafanya tuweze kuwa strong. Mimi unavyoniona mimi sina baba, sina mama, sina dada, sina kaka wala nani. Wazazi wangu wamefariki kwa mdogo. Kujifunza mbinu za kuishi na kutunza afya yako ndio hiyo siri ya mafanikio yangu. Unaelewa? Kwa hiyo tufanye mazoezi, tutunze afya yetu. Kufanya mazoezi kwanza automatic, hata kama ukiwa slow learner unakuwa advance. Nikwambie kitu kimoja. Umeona mabouncer? Mabouncer. Bouncer kazi yao si kusukuma sukuma, tumetumia nguvu.
Vitu vizito.
Vitu vizito, manguvu nguvu, manini manini manini. Si ndivyo? Si ndivyo?
Ndio.
Sasa binadamu wengi wanaishi hivyo kama manguvu. Maisha yatakiwa hivyo. Tumia akili. Sio kila kitu cha kusukuma tu. Sio kitu cha kutumia nguvu. Kuna vingine vya kubonyeza tu, touch.
Umegusa?
Hata kupiga sio upige ngumi Bruce Lee anagusa tu kidole, anagusa hapa kwa kaa chini. Kwa hiyo hizo ni technique programs.
Technique hizo.
Sasa hizi hata kupata hela sio lazima ukae ufanye makazi sana, unaweza ukatulia uka meditate, ukafocus, ukakiona kile kitu kwenye ubongo wako ikaja kwenye mkono wako. Unajua hiyo? Kuna mambo mengi unaweza ukafanya kupitia ubongo wako. Kuna mambo mengi unaweza ukafanya kama wewe binadamu, ukajisaidia wewe na ukasaidia na wengine kupitia mwili wako na akili yako. Lakini watu wengi hawajui na vijana wengi hawapendi kujifunza. Kwa hiyo mimi naweza kusema vijana wengi wajifunze na watu wengi wajifunze. Si vijana tu, hata wazee pia. Mazoezi ni kwa kila mtu, awe kijana, awe mtu mzima, awe mtoto, mtu yoyote. Mpaka wanyama tunataka tufanyishe mazoezi. Ukimkimbiza mbwa wako ataishi miaka mingi. Yes. Hata farasi wako, hata mbuzi, wewe tembea tembea naye mbuzi, kimbia kimbia naye, ataishi miaka mingi pia.
Kwa hiyo chochote ambacho kinashughulisha misuli ya binadamu, yaani kama binadamu anashughulisha misuli yake kufanya kitu, kufanya kazi, ataishi muda mrefu, lazima ataishi muda mrefu. Ndio maana wazee wa zamani walikuwa wanaishi miaka mingi kwa sababu walikuwa wanalima sana. Sasa hizi tunalima na gari, umekaa kwenye steering unalima na steering.
Mambo na maisha yanarahisishika kabisa. Na kwa mujibu wa takwimu za wataalamu wa masuala ya teknolojia wanasema kwamba ajira sasa hivi zimepungua na zinazidi kupungua kutokana na kazi nyingi kurahisishika kufanywa na robots. Umeona bwana, teknolojia sasa hivi inarahisisha mambo.
Kabisa.
Mtu anajiuliza Zola D anapatikana wapi? Nampataje? Yaani nampataje master? Nampataje master? Mimi namuhitaji kwa ajili ya kunitrain.
Mimi sasa hizi bado sijafungua gym. Nilifunga gym zangu zote, lakini na mpango wa kufungua gym tena soon, kwa sababu niko na ujenzi wa gym yangu mwenyewe, sio kupanga tena.
Hilo litakuwa balaa hilo ni gym.
Ehe, Mungu akipenda. Kwa hiyo very soon naanzisha gym yangu mwenyewe, nafungua tena Top Roof Gym, watakuwa wanafanya mazoezi watu. Nataka watu waende kufanya mazoezi. Itakuwa ni cheap tu, sio gharama.
Ila hilo gym itakuwa hapo sasa ni wabunge, mawaziri, watu wazito wazito wanakuja hapo.
Kila mtu lazima afanye mazoezi.
Hapo kama tunakuja tu kama mimi inabidi nijikoki.
Hapana, mimi gharama zangu zile zile. Mimi sijalishi star ama kiongozi ama nani. Mimi sijaji gharama. Mimi nafanya program kwa ajili ya kusaidia watu. Unaelewa? Yaani kumfanya kila mtu aweze kuwa na afya. Kwa hiyo kama sasa hivi kama elimu yangu sasa iko sana kwenye internet kwa sababu utandawazi, unajua kunipata mimi mpaka usafiri unifuate ni mbali, wengine wako mikoani. Lakini unaweza kuingia kwenye Instagram yako ukaniandikia message nikakutumia link yangu moja kwa moja ambao ukaniona live na tukafanya mazoezi pamoja.
Okay, yani online hiyo.
Online. Kwa hiyo sasa hivi nafundisha online kupitia Zoom. Yes, na Skype. Yes, kwa hiyo unalipia hela $100 na kama 250,000 na 60 kwa mwezi. Ukishalipia na kutumia na kusajili kwenye program zangu na kutumia special link. Kabla ya wao masaa ya muda wa mazoezi kuanza, unapata message tayari na Inakuweka attention na kuambia baada ya nusu saa class inaingia.
Inakuweka attention. Active.
Kwa hiyo baada hapo unaingia online. Yes, na muda wako ukishaisha unakulipia au utakuwepo tena online au unatumiwa message kabla ya muda ku expire kwamba uweze kulipia tena. Lakini nashangaza Tanzania nina wanafunzi wawili tu ambao ni wanafunzi kutoka Tanzania.
Kutoka Tanzania.
Wanafunzi 457 wote wengi ni nje. Wawili
Inaonyesha namna gani ambavyo
kwa nje wanapopokea na wanavyothamini afya. Tanzania hakuna Yes.
sana kwenye swala hilo.
Hebu imagine mtu, yaani wanafunzi wawili Tanzania. Imagine. Gym hakuna, watu wote wakai. Mimi nakimbiaga kabla asubuhi saa 2 kufanya mazoezi. Najikuta niko peke yangu nakimbia. Sioni watu. Sioni watu. Gym hakuna, gym ni moja tu. Na gym zenyewe ndio hizo hizo, ukienda unakufunja ma steroids, kutumia madawa ya kizungu, manini jamani. Sisi sio kuku wa kizungu, sisi wa Afrika. Tuambie tula vyakula vya asili.
Alafu Tukizungumzia kama hilo kundi la watu ambao wanatumia hizo dawa wanaita poda.
tufanye mazoezi ya asili.
Sasa hivi naona kama hiyo idadi imeongezeka sana, watu wanajaa jaa sana. Kutana na mtu leo, mwezi huu, mwezi ujao mtu amekuwa yule.
Tena mimi naweza nikarudia tena. Wizara ya Afya nawaomba sana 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 mzuie hii issue inaitwa mapoda. Haya mapoda yanaua vijana wetu mamilioni kwa mamilioni. Vijana wetu wanakufa sana kutokana na hizi nutrition ambazo zinaingia nchini bila kuwa na vibali maalum, bila kuthibitishwa, zinaleta matatizo, zinaleta kansa kwa dada zetu, makansa ya ziwa, kwa sababu wanakunywa kuja kupunguza uzito. Wanapata kansa ya matiti, wanapata kansa ya kizazi. Vijana pia wa kiume wanapata makansa pia ya kizazi, vijana wanaoza viungo, yani kusema ukweli hizi nutrition hizi steroids hazifai.